A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billah. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za amani zimuendee kipenzi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, binafsi nachukua fursa hii kuwashukuru viongozi wa hadhara na hasa Sheikh Ibrahim ambaye mwaka jana alinisisitiza sana kuwepo kwenye jambo hili na nilimwahidi kwamba nitakuja, na kweli nilipanga kuja, lakini si madarueshi watu wa manaziri. Jioni nafsi ikagoma kusafiri na gari usiku, na mimi wanaamini nilichoona sio sawa sifanyi, na kwa sababu ilikuwa usiku na ningesafiri peke yangu, sasa gari isije kawa jeneza hii. Nikaakhirisha, nikampigia simu bwana, alichukia sana, umeniahidi usichotekeleza. Akaniletea na hadithi sifa za mnafiki ngapi, lakini mwisho wa siku mi nafsi yangu iligoma, kwa sababu nilikuwa nasafiri usiku, alafu ilikuwa ni safiri peke yangu. Kwa hiyo mwaka jana sikuweza kuhudhuria, japo nia yangu hasa ilikuwa nihudhurie. Bahati nzuri mwaka huu nimehudhuria na nina magogo hapa nyuma. Yuko mwamba hapa Sheikh Yusuf Diwani wa Mshindo Jembe. Hawa wote wadogo zangu kwa umri, lakini wakubwa zangu kwa ilmu. Si naeleweka ya maneno? Wote hawa mimi nimetangulia kuzaliwa, lakini wao wakubwa kuliko mimi. Kwa hiyo kwanza nasikia fahari kusimama mbele ya wakubwa zangu katika taaluma, japokuwa miguu inagongana, mansije nikayakoroga hapa mashehe wakatoka na hicho hicho nilichoharibu ndo akiseme. Ndugu zangu, tupo katika maulidi ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu miongoni mwa watu ambao hawapendi jambo hili lifanywe, na hoja zao ukikaa nao wao pasina kupata hoja za upande wa pili, unaweza ukadhani ni hoja za msingi sana, lakini ukipata hoja za upande wa pili utagundua kwamba hoja za kuikataa maulidi si za msingi. Cha kwanza, lengo la maulidi. Lengo la maulidi.
Ni kusoma historia ya maisha ya Muhammad, ndo msingi wa kwanza. Yaani vizazi vinarithishwa kutambua historia ya Muhammad. Na katika swala la kuweka kumbukumbu ya historia katika Uislamu ameanza Mungu mwenyewe. Ndani ya Qur'ani amemtaja Ibilisi, kiumbe anayepingana naye yeye Allah, lakini Mungu amemtaja ili watu wamjue kwa historia ya Ibilisi. Kwa hiyo Mungu ameanza kuweka historia ya kiumbe kibaya ndani ya Qur'ani kabla Waislamu hawajaweka historia ya kiumbe mwema Muhammad. Nadhani kama kosa basi angekuwa kaanza Mungu kuweka historia ya kiumbe kibaya, kwa sababu Ibilisi ni kiumbe wa kupoteza watu, mpinzani wa Mwenyezi Mungu, lakini Allah amemtaja ndani ya Qur'ani kwa lengo la watu wamjue ili wasimfuate. Ndivyo ambavyo mashehe wanataja historia ya Muhammad ili watu wamjue wamfuate. Lakini turudi kwenye pointi ya ushauri. Watu wengi wamekuwa wakishauri tusisome hizi maulidi, hazifai. Inawezekana hoja wanayoleta ni ya msingi, lakini mashehe kitendo cha kuamua kuendelea na kile walichoshauriwa japo kwa cha msingi, watakuwa wamejifunza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuumba Adam, Nabii Allahi Adam, aliwataarifu malaika kwamba mimi nataka kumuumba mtawala ardhini. Malaika kwa sababu walikuwa na ilmu waliopewa na Mwenyezi Mungu, wakatoa komenti kwa Allah kwamba usimuumbe Adam, hao na kizazi chake watamwaga damu na kuleta ufisadi. Japokuwa hoja zao zilikuwa za kweli malaika, na ndio tunachoendelea nacho wanadamu leo, na Mungu alijua kwamba hilo litakuwa, lakini Mungu hakuacha kumuumba Adam kwa hoja za malaika Rahmani. Kwa hiyo mashehe kutokuacha kwa hoja za wasiotaka maulidi, tunamuiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyowakatalia malaika na hoja zao za msingi. Na pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekubaliana na hoja za malaika, leo mimi na wewe tunaopinga hayo tusingekuwepo. Sababu Mungu angeacha kutuumba, huo ubishi ungeufanyia wapi? Kwa hiyo kuna vitu kwenye maulidi tunajifunza vipana sana. Ukisikia hoja za upande wanaopinga, kama hukusikia hoja za wanaokubali, unaweza ukaona hoja za wanaopinga zina msingi fulani. Lakini ukisikia hoja za pande mbili, inakupa taswira kwamba kinachosumbua hapa ni kupoteza wafuasi. Kwa sababu watu wa maulidi walianza, na Waislamu wengi wa nchi yetu na maeneo mengine duniani walianza watu wa twarika ambao ni wapenzi wa maulidi. Kundi namba 2 lilipokuja ili liweze kupata wafuasi, lazima waponde waliopo, kwa sababu siku zote wapinzani wanafanana, wawe wa vyama vya siasa au wa imani. Yaani hata uwe na sera nzuri, ili wao wakukatae, lazima hiyo sera yako waigeuze juu chini, ionekane huna ulichofanya. Kwa hiyo kwanza ni waombe Waislamu wapenzi wa Mtume, wala tusiwe na sababu ya kuacha kusoma maulidi eti kwa sababu kuna watu wanasema haifai. Hata malaika walimwambia Mungu mwanadamu asiumbwe, lakini Mungu hakuwasikiliza akatuumba, na ndio maana tupo. Lakini la pili ambalo ningependa nilikumbushe kwa ufupi, kwa sababu mimi natengeneza njia ya mdogo wangu Sheikh Othman Michael, na jambo kidogo nataka nilikumbushe. Dhamira kama tulivyosema ni kuelezea historia ya maisha ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambayo ni maisha mapana sana, hayatoshi kuyaeleza katika hadhara moja. Lakini msingi wa maendeleo ya uwepo wa Muhammad na kilichomfanya Muhammad leo Tuweze kumtaja na kumsema hapa na kumsifu hapa na kumtajataja hapa ni kile alichopewa Muhammad kutoka kwa Mola wake, nacho ni Qur'ani. Lau Muhammad asingepewa Qur'ani tusingekusanyika hapa. Tunafanya nini? Mbona hamkukusanyika hapa kwa ajili ya babangu? Kwa sababu si mtume. Si mnanielewa nyi wazee? Wala ingekuwa sherehe ya baba yake huyu bwana tusingekuja si hapa. Lakini tumekuja hapa kwa sababu sherehe ya Mtume Muhammad ambaye kateremshiwa Qur'ani. Qur'ani ambayo Mungu anasema huda linnasi. Hiyo Qur'ani yenyewe ndiyo mwongozo kwa watu. Ukiona huitaki Qur'ani na aliyeteremshiwa Qur'ani, basi we sifa ya utu huna. Huda linnasi, Qur'ani ni mwongozo wa watu. Ukiona unamchukia aliyeshushiwa Qur'ani au watu wanaomsifu aliyeshushiwa Qur'ani, we unajitoa kwenye sifa ya utu. Unaweza kuwa na umbo la kiutu, lakini una mwili na roho ya isokuwa ya kiutu. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuelezea kile ambacho Muhammad kateremshwa nacho, ambacho hicho ndio kinampa utukufu na thamani ambayo leo inatufanya tukusanyike na kueleza historia ya maisha yake. Miongoni mwayo ni kuzungumzia maajabu ya kitabu alichopewa, ambao ndio muujiza namba moja wa Muhammad duniani. Qur'ani ndio muujiza namba moja wa Mtume Muhammad. Mwaka wa 8 Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana vita vya Handak baada ya Hijra. Alipigana vita vya Handak mwaka wa 8 Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vita hivi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfufua mtoto aliyechinjwa na ndugu yake. Lakini ukiangalia kwa upana wake, hii yote ni miujiza midogo. Muujiza mkubwa ni kitabu cha Qur'ani, ambacho ndio kimebeba kwanza kabisa mahitaji ya elimu ya maendeleo ya viumbe duniani. Duniani hakuna kitabu ambacho kimebeba mahitaji ya elimu ya maendeleo ya viumbe duniani, kitabu kimoja kikabeba elimu zote, isipokuwa ni kitabu cha Qur'ani peke yake. Vitabu vingine vyote vitakaa na subtopic, havina main topic. Vitabu vingine vyote vitakuwa na subtopic, itakuwa biology sayansi, itakuwa chemistry sayansi, itakuwa physics sayansi, itakuwa vyovyote itakavyokuwa. Inaweza kuwa hisabati, inaweza kuwa hivi, lakini huwezi kupata kitabu ambacho kimebeba main topic ya mahitaji ya viumbe vya dunia katika maendeleo ya elimu katika kitabu kimoja, alafu mahitaji yote ya elimu yakakaa humo. Yani Mungu akazungumzia biashara kwa maana ya commerce, akazungumzia sheria kwa maana law, akazungumzia sayansi na teknolojia. Yani kitabu hicho duniani hakina mwandishi wake, ila kitabu kimoja tu cha Qur'ani ndio kimebeba makusanyo ya elimu zote ya mahitaji ya maendeleo ya viumbe duniani. Huu kwanza umekuwa muujiza, na umekuwa muujiza mkubwa kwa sababu tangu karne ya 7 Mungu alipoiteremsha Qur'ani kwa Muhammad ikiwa katika mfumo huo mpaka leo hii tunavyosema mwaka 2021, sikumbuki tarehe wala mwezi kwa sababu kalenda yenyewe ni ya uongo. Unaweza ukajifunza kwamba hakuna mwandishi aliyeandika kitabu ambacho kimebeba main topic ambazo kina subtopic nyingi, ila ni Qur'ani peke yake. Tafuta katika kitabu chochote, huwezi kukuta mtu ana kitabu kimoja, umo umo kuna sheria, umo umo kuna mambo ya uchumi, umo umo kuna mambo ya sayansi, umo umo kuna mambo ya mahusiano, umo umo kuna mambo ya ibada, umo umo kuna mambo ya kijamii. Hakuna kitabu hicho duniani isipokuwa Qur'ani peke yake. Kwa maneno haya tu Qur'ani kinakuwa kitabu muujiza, na Qur'ani unakuwa muujiza namba moja kutoka katika vitabu vingine. Ndiyo maana tunakaa hapa tunavifahamisha vizazi vyetu. Huko wanakokuja watakutana na vitabu vya wajanja wajanja, wasije wakahisi kwa promotion za vyombo vya habari kwamba kuna kiumbe msomi duniani anayempita Muhammad. Hayupo. Hili ndo lengo letu sisi, kwamba jamii na dunia ipate kujua kwamba Muhammad the first choice kutoka kwa Allah katika wale viumbe aliowatangulia, alioamua kuwapa elimu. Muhammad the first choice ndiyo number one.
Kutokana na sababu hii tunaendelea kufundisha mafundisho ya Mtume Muhammad. Ama swala la kula wali katika shughuli mi silioni kama ni shida, maana hata hao wanaokataa wasipikwe wali kwenye ubwabwa kwa waliotengeneza shughuli, siamini kama wageni wao wakifika majumbani wanawaacha bila kula. Huwa wanaandalia zifa ili mgeni wangu kula hapa. So unaona shida gani mimi kukaribisha wengi? Wewe mbona rafiki zako hawakaribisha? Mimi si nimeamua mwenyewe nina mpunga mwingi wa kuwakaribisha watu. Ukiona upendi watu wakaribishwe kula, we mchoyo. Pendi watu wale kwako. Si tunapenda kula kwa watu na tukialikwa tunakula sana. Kwa hiyo kama wewe hutaki, acha tu uchape, kwani wako roho mbaya tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza tunaposimama tunajaribu kuelezea muujiza namba 1 wa Qur'ani, ambayo nitachagua aya moja tu nizungumze nanyi dakika hizi chache, alafu baada ya hapo nimpe maiki msema chochote ili yeye afanye maamuzi nani atasema baada yangu. Kitabu cha Qur'ani kimeteremshwa karne ya 7, takribani mwaka wa 611 mpaka 33. Qur'ani hii amemteremshia Muhammad ikiwa na sura 114. 86 zimeshuka Maka na 28 zimeteremshwa Madina. Qur'ani hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake amefanya maajabu. Miongoni mwa maajabu aliyofanya ni kutengeneza mazungumzo ambayo yanatosheleza kuwa elimu na mafundisho ya kila kizazi kitakachokuja baada ya Muhammad kuondoka duniani. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa Qur'ani, maswahaba walisoma baadhi ya aya waliziamini tu kwa sababu Muhammad ni mtume na wao walikuwa wakimuona akiteremshiwa. Lakini uthibitisho wa yale yaliyokuwa yakisemwa ndani ya Qur'ani physically yalikuwa hayawezekani zama za kina Abi Bakari Siddiq. Mfano, alipokuja Habibu ibn Malik, mfalme wa Sham, akiwa anabeba mawazo kutoka kwa Abu Jahal ya kumkataa Muhammad kuwa si mtume wa Mungu, akili yake iliamini kumuuliza Muhammad uwezekano wa kufanya mchana kuwa usiku na baadaye mwezi kuteremshwa kutoka mbinguni kwenda mbele ya macho yao inaweza kuwa jambo impossible. Yani walikuwa wakiamini kitu pekee kinaweza kumdhalilisha Muhammad na kuamini kwamba si mtume wa kweli ni kubadilisha mchana kuwa usiku kabla ya muda wake. Huo muujiza wa kwanza waliamini haiwezekani, kwa sababu historia ya nyuma hakuna mchawi yoyote wala nabii yoyote aliyewahi kuufanya mchana usiku kuwa ndani ya mchana, tena katika kipindi kabla ya muda wa mchana. Yani hajawahi kufanya nabii wala hajawahi kufanya mchawi, yani kundi lolote katika hayo hajawahi kufanya. Yoshua tu mwana wa Nuni alilisimamisha jua kwa dua. Manake ilikuwa saa 9:30 ikawa 9:30 hivyo hivyo mpaka kamaliza shughuli yake ikawa 9:31. Lakini hakuwahi kuutoa mchana akauingiza usiku kabla ya muda wa usiku. Sijui naeleweka haya maneno, mnisikilize vizuri. Kwa hiyo wao walikuwa wanaamini kumfanya Muhammad wamletee hoja ya kubadilisha mchana na kufanya usiku kabla ya muda wake. Hii inaweza kuwa hoja ambayo itamdhalilisha na Muhammad na atashindwa, na automatically utume wake utakuwa hauna maana. Lakini pia wakaenda mbali zaidi kwamba huo usiku ukija kisiwe kiza, wasije wakawa wamefumba macho wenyewe kwa usingizi wanahisi usiku, basi wawe wanaona, na kikubwa ule mwezi uchomoze hata kama sio muda wake, hapo hapo ulipo uchomoze, alafu ulete duniani wauone, alafu kisha uona urudi kule kule. Hii itawafanya kuamini kwamba mbona tumeona kwa macho kiza kimeingia. Maana inawezekana kiza kiliingia kwa kulala, lakini hapa tumeona na mwezi unashuka. Hapa Muhammad hawezi kuutoa mwezi pale ulipo ulete hapa, dubwashika kubwa kama lile litakujaje duniani tulione? Jambo hili waliona ni hoja ya pili ya msingi ya kuona Muhammad hawezi.
Na akishindwa tu utume wake hauna thamani. Lakini la tatu akasema mwezi ukisharudi pale pale, mchana uendelee na maisha yaendelee. Kwa hilo jambo anataka kwa muda tu, masaa mawili, lisali moja liwe lishatokea, watu washaona, alafu warudi waambizane, mlichokuwa mnakubaliana mmeona kakifanya, au waseme mmeona kashindwa. Mawili, akifanya atathibitika, akishindwa atabatilika kwamba hafai kuwa mtume. Wao waliamini hizi ni hoja za msingi za kuukataa Uislamu na Muhammad. Kafiri wa leo yuko kinyume. Ye hata hataki mchana uingie na usiku uje. Ye anachotaka atoke hapa na chombo afike pale pale kwenye mwezi wenyewe. Si mnanielewa? Yaani huyu anamzidi yule ujue. Kwa sababu yule analetewa kimuujiza, huyu anakwenda na akili za dunia. Yaani ile bongo yake anataka itengeneze chombo, alafu chombo akipande, sio tena muujiza. Apande kile chombo kimpeleke mpaka kwenye mwezi, akashuke, atembee, aguse udongo wa kwenye mwezi, abebe material, apande chombo chake, arudi duniani, awaambie mwezi kweli upo. Si mmenielewa? Huyu ndio mshirikina wa leo, huyu ndio mbishi wa leo, huyu ndio kafiri wa leo. Huyu ana elimu nyingi kuliko yule. Huyu hata unaenda kumlingania ujipange, usikurupuke. Huyu ukikurupuka umeudhalilisha Uislamu, kwa sababu huyu anajua kweli ujue. Kwa hiyo hata maswahaba hawakupata tabu katika kuwalingania watu kuingia kwenye dini, kama ambavyo leo tunalazimika kutafuta matirio nyingi ili kuhakikisha watu wanaotakiwa kuingia kwenye dini wajiridhishe kwanza na elimu ya sayansi na teknolojia walionayo juu ya ukweli wa kitabu cha Qur'ani. Lakini kwa sababu Mungu alijua makafiri wa sasa atawaumba wapinzani zaidi kuliko wale wa zama za mtume mwenyewe, akaifanya Qur'ani mapema kabla akili zao hazijaumbwa. Yani Mungu kaiumba Qur'ani inajibu maswali ya makafiri hawa kabla wao ubongo wao haujaumbwa. Si mmenielewa? Lakini kama halitoshi, Mungu akaandaa maswali mengine ambayo kwa ubongo wa mshirikina wa leo akiulizwa kupitia Qur'ani pia hapati majibu. Yani Mungu yako maswali kaweka ndani ya Qur'ani yanasubiri miaka 500 baadaye ubongo wake uumbwe ndo upate majibu. Yani ubongo wa leo hauna. Yani Mungu hajaumba bongo za watu leo zina majibu ya maswali yaliyomo ndani ya Qur'ani. Hapa ndiyo nataka nipazungumze. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Hapo ndipo ambapo mimi nataka nipazungumze angalau kwa dakika moja ili tujifunze ukweli juu ya maneno ya Qur'ani yalivyo tofauti na vitabu vingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, tena anawauliza hawa tuliowataja katika sura ya 21 aya nambari 30. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Awalam yara alladhina kafaru. Hatuulizi sisi Anauliza washirikina. Awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa wanaoipinga hii Qur'ani na huu Uislamu, anna samawati wal ardi kanat ratqan fafataknahuma, kwamba ile mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha Mungu akavilipua. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, akaumba kutokana na mfumo wa liquid form, akaumba kutokana na mfumo wa maji yaliyo katika liquid form kila kitu unachokiona duniani. Swali, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ile mbingu na hii ardhi asili yake vilikuwa kitu kimoja. Mfano wake nini? Mfano wake ule mkorosho aliokaa kina mama. Tunatamani kupata magogo ya kupumzikia. Tunakata mtawi la, tunakata pale katika mkorosho chini. Alafu tunapata miti mingapi? Miwili. Maana ule mti una pacha ule. Pacha moja, pacha ya pili. Gogo moja tunaliweka nyumbani kwa imamu apumzike na wageni wake. Gogo moja tunalileta msikitini wapumzike waumini wakitoka kuswali. Hayo mawili ni magogo ya mti gani? Mkorosho, ambao ni huu mmoja. Tumeelewana sawa sawa? Mungu anasema Awalam yara alladhina kafaru, hivi hao wapinzani wa Qur'ani hawaoni anna samawati wal ardhi kanata ratikan fafataknahuma, kwamba ile mbingu na ardhi asili yake ilikuwa moja, kisha Mungu akavilipua. Maanake mbingu ikaenda juu, ardhi ikaja chini. Maanake lile gogo kama tunavyoweza kulikata na kulihamisha, kipande nyumba ya imamu, kipande nyumba ya msikiti. Ikitokea kaja mgeni, imamu atamuonyesha gogo la mkorosho lililopo katika nyumba yake akae. Wakitoka waumini msikitini wataoneshwa gogo la mkorosho wakae. Lakini swali, gogo la mkorosho la msikitini na lile la nyumbani kwa imamu ni magogo mawili tofauti? Ni magogo ya miti miwili tofauti? Jibu hapana, ni gogo la mti mmoja. Swali linakuja, ikiwa gogo lile la mwembe, amini la mkorosho, na lile litakaloonekana kule la mkorosho, maana yake vitu hivi ni vya asili moja. Sasa Qur'ani inasema mbingu na ardhi kiasili vilikuwa kitu kimoja. Yani dunia imeumbwa na kitu kinaitwa animal clouds, mawingu yenye mfumo wa gesi yenye silicon, iron, calcium, carbon dioxide na elementi nyingi ambazo ziliungana kwa muda wa miaka bilioni 5, alafu likawa linazunguka kwa kasi angani. Joto kubwa lilipojaa katika hilo monoblock moja ama a single of matter likapasuka, alafu mapande makubwa yakapasuka na kuanza kuelea angani yakienda kwa kasi ambayo leo tunayaita solar system. Sio inaeleweka vizuri? Ndio tunapata sayari 9 zinazozunguka jua moja. Hapa ndio tunapata Venus, Pluto, Mercury, Saturn na gases nyingi, vimondo na satellite nyingi. Tunapata dunia, tunapata mwezi, na katika ulimwengu wetu kuna miezi 111, ila mwezi mmoja tu ndio unaozunguka dunia. Lakini kwenye Jupiter kuna miezi 9. Jupiter inaandamiwa na miezi 9, sisi tunaandamiwa na mwezi mmoja. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema satellite zote hizi na vimondo vyote hivi na galaxies zote hizi zinapokimbia kwa kasi, just a swim on the orbit according to law, vinaizunguka jua kulia kwenda kushoto, vyote asili yake ni moja. Swali, msomi mmoja anajiita Thomas T. Arne, mtaalamu wa mambo ya astronomy, yeye ni mkufunzi wa chuo kikuu cha Toronto, Canada, anasema maneno haya kwamba dunia ni kipande cha mwamba kinachoelea angani chenye ukubwa wa maili milioni 510. Maili milioni 361 ni maji na milioni 149 ni nchi kavu. Hiki ndio kipande cha dunia. Ikiwa dunia ni kipande cha mwamba na mbingu na ardhi vilikuwa kwa asili moja kwa mujibu wa aya tuliyoisoma, maana yake kwamba mbingu na ardhi vina asili moja. Swali, ikiwa dunia ni kipande cha mwamba kinachoelea angani, mbingu ni kitu gani na ziko wapi? Swali langu hili lisikilize vizuri. Ikiwa dunia ni kipande cha mwamba kinachoelea angani ambacho asili yake inatokana na hiyo hiyo a single of matter, jiwe moja kubwa lililopasuka, swali sasa, hizi mbingu ni nini na ziko wapi? Swali hili ubongo wake haujaumbwa, hakuna profesa yote anajibu, wala usipate tabu Muislamu, nenepa tu. Si mnanielewa nyi wazee? We nenepa tu. Swali anaweza kujibu mbingu ziko wapi mashehe hawa? Hawa ndo anaweza kujibu mbingu ziko wapi na ni nini. Lakini elimu ya chuo kikuu hakuna msomi anajibu. Mimi nishafanya research, nimefanya mikutano kwenye university nyingi, swali hili halina majibu. Mbingu ni nini? Ziko wapi? Sana sana watakuonyesha atmospheres, anga hewa, from the bottom of the earth to 600 kilometers, ambazo hapa tunapata zile anga hewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika sura ya 21 nadhani aya nambari 17. Walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik, njia saba hizo, from the bottom of the earth to 600 kilometers, ambako hapa tunapata troposphere, stratosphere, ozone layer, mesosphere, exosphere. Ziko njia saba. Taraiki hizi ni njia saba, na mbingu saba ziko zaidi ya Jupiter, ziko zaidi ya Venus, ziko zaidi ya Pluto. Mbingu ni nini na ziko wapi?
Mungu hajaumba ubongo wa swali la kujibu swali hili labda miaka 500 mbele. Ndio utaona Muhammad ni msomi kuliko kikaragosi chochote duniani. Na mashehe wana elimu kubwa kuliko profesa yoyote duniani. Ila tofauti yao mashehe hawajivuni wala kuringa. Wasomi wa kidunia hujifahari kwa vyeti na digirii za vyeti. Tena akijua kizungu ndo anazidi watu wote, wakati lugha hiyo anajua hata mbwa. Ukitembea katika nyumba ya mbwa ambaye amewekwa kama mlinzi na anatambua jukumu lake, lazima akuulize kwa Kiingereza faswaha, who, who, who? What is the meaning of who? Nani? The meaning of who is ye? Nani? Yani nani? We nani? Sasa kwa sababu wewe hujui kizungu unakimbia, sema mimi nimewekwa kulinda, huyo anakimbia anakukata, anakunyaka kalio kwa sababu wewe umevunja kanuni, umeulizwa nani hukujieleza. Lakini majibu ya swali hili tutalijibu mihadhara ijayo. Acha Muhammad aendelee kutesa na mashekhe waendelee kuwa walimu wa dunia. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.